Namna moja kwa moja katika taarifa ambayo tumeipa kipaumbele hii leo ni kuwa huku mgomo wa wauguzi ukiingia siku yake ya nne hii leo, wagonjwa katika kaunti ya Bungoma wanaendelea kutaabika kutokana na mgomo huo kwa kukosa matibabu, huku wengine wakilazimika kuondoka hospitalini kutokana na hali hiyo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Wakizungumza katika hospitali ya watoto ya Bungoma, wazazi wanasema kuwa hawajapata matibabu tangia mgomo huu ulipoanza, huku watoto wao wakiendelea kuhangaika kutokana na uchungu wanaopitia kwa kukosa matibabu.
Hiyo hospitali saizi tuko tunaumia sana. Mostly kwanza watoto wanaumia, sisi wenyewe tunaumia, hakuna chakula, hakuna matibabu, watoto wetu wako wanateseka sana. Ninaomba serikali iangalie jinsi yenye tuko mali hapa. Ninaomba msaada, serikali iweze kuingilia kati.
Aidha, wazazi hao walio na wagonjwa kwenye hospitali hiyo ya watoto wanaitaka serikali kusikia kilio cha wauguzi na kushughulikia matakwa yao kikamilifu.
Manases, ninaomba sana waweze kulipwa juu bila hao manases hakuna kazi yenye inaendelea. Ninaomba serikali iangalie.
Hatuna pahali tunaenda. Naomba tu serikali atukumbuke na tushughulikie kama sisi wamama.
Vilevile wanasema kuwa hawana uwezo wa kuwapeleka wanao kwenye hospitali za kibinafsi kutokana na hali ngumu ya kifedha.
Mtoto akiwa hali mbaya, akiwa hivi nitakana kifua yake iangaliwe. Immediately nimefika tu hivi nakutana madaktari wapi kwa gate. Kufika hapa ndani wananirifaa wapi niende Hopkins. Na mimi mwenyewe sina hata shilingi moja ya kwenda Hopkins. Sasa tutafanyaje sisi maskini wanyonge?
Hivi nimefanyiwa hapa hivi, though alikuwa hali mbaya, but sasa aka at least though tangu hiyo time mpaka saa hii bado ako kwa oxygen. Sasa unaona kusema ati daktari ananirefer niende hosi nyingine, hiyo ni risk.
Want the governor of Bungoma. Yes. Kindly, kindly.
Wauguzi hao kwa upande wao wakiongozwa na katibu wao wanasema kuwa hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatashughulikiwa, ikiwa ni pamoja na kuongezwa mishahara na kupandishwa vyeo.
Kwa leo tumekuja kuuliza hizo maswali, mbona wanakatilianga pesa zetu?
Yes.
Kwa hivyo tunataka ya kwamba pesa zetu zenye zimeshikiliwa ili tusipate promotion, ili tusipate risk allowance, ili tusipate uniform allowance. Leo tumekuja kuuliza wale ambao wanatoanga hiyo pesa, mbona wasipee Wizara ya Afya pesa ili tupate promotion zetu, ili tuandike watu wetu upya.
Hey!
Watu wetu wameretire, nurses wameretire, lakini hakuna kuandikwa.
Akwaje?
Wengine wamekuwa kandarasi,
Watu wanachoka na kazi.
Sasa tunajaribu kuuliza hiyo maswali kama wauguzi wa Bungoma, CBA yetu ilisainiwa 2022, iko wapi mpaka saa hii?
Ama tukae
Wamesema kuwa zahanati zote za serikali katika kaunti ya Bungoma zitaendelea kufungwa hadi pale watakapolipwa mishahara yao.
Zitaendelea kufungwa mpaka lazima mataka yetu isikike, na hakuna mwenye ataenda kazi kwa sababu tumejaribu na hii serikali haitusikizi, na muda mrefu sana tumejaribu kukaa nao, lakini hawareason. Toe pesa ili watupatie pesa yetu, ndio tutarudi kazi. Kama sio hivyo hatuwezi rudi kazi.
Nikiripotia Runinga Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.